Started working on it.
Nimeona mafundi wakifanyia kazi.
So if God sustained it from morning to now,
Kwa kama Mungu ametuweka tangu asubuhi hata sasa,
I'm sure He will sustain me too.
nina uhakika mnaweza kuhimili pia.
So I'm not going to have a very... You hear what I'm saying right now?
Kwa jina la Yesu. Unasikia nachokisema sasa?
I'm turning what is meant for bad to be for your good. I'm saying that problem, that challenge, as you are sweating right now, let it leave you in the name of Jesus.
Nasema hiyo changamoto, hiyo shida, unapovuja jasho sasa ikutoke kwa jina la Yesu.
Let it come out of you in the name of Jesus.
Toke kwa jina la Yesu.
Let that storm be silenced in the name of Jesus.
Basi au kimya katika jina la Yesu.
The devil is a liar. You shall put on your suit. Hallelujah. So if you have your Bible, please open up the book of Proverbs 28.
Kama una Biblia yako unaweza kufungua kitabu cha Mithali 28.
The book of Proverbs 28.
Kitabu cha Mithali 28.
That verse 1 only. You are God, Elohim. You never change. The book of Proverbs 28, verse 1.
Kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
I will read. So the wicked flee
Waovu hukimbia
when no man pursues them,
wasipofuatiwa na mtu, lakini wenye haki
but the righteous are bold as a lion.
ni wajasiri kama simba.
We are going to see how this scripture,
Tunakwenda kuona jinsi ile andiko,
how God was trying to teach us warfare through this Proverbs 28 verse 1.
jinsi Mungu alivyokuwa anatufundisha vitu kupitia hii Mithali sura ya 28,
For those who have been with us from the beginning, we have been touching the series of warfare.
ambao wamekuwa pamoja na sisi tangu mwanzoni. Tumekuwa tukiendelea kufundishana series ya vita.
God has been teaching us about warfare.
Mungu amekuwa akitufundisha kuhusu vita.
This is our fourth week, meaning our part 4.
Hii ni wiki yetu ya 4. Tukiwa tuna maana ni sehemu yetu ya 4.
For those who are here, the first week we talked about do not be a helpless believer.
Wale waliokuwa wiki ya kwanza tulizungumza kuhusu usiwe Mkristo usiyejiweza.
And the second week we talked about warfare begins with your mouth.
Na wiki ya pili tulisema vita inaanzia kwenye kinywa chako.
And the third week we taught that warfare is activated by your sacrifices.
Wiki ya tatu tukasema kwamba vita inaondolewa kwa matoleo yako.
It's activated. Inachokozwa.
Inaamshwa au inachochewa na dhabihu.
Yes, inaamshwa, yes. Yes, and today, fourth week, if you are writing,
Na leo wiki ya 4, kama unaandika,
know your enemies.
wafahamu adui zako.
Most of the time,
Wakati mwingi
once you see a government is going into war,
unapoona vita inaingia katika serikali inaingia katika vita, unaona serikali
you will see a government preparing special soldiers, investing in special soldiers, so that these soldiers will study the enemies that they're going to battle with, will study the people that they're going to battle with, will study the weapons that they're going to be against with, because you don't want to go into a warfare and then be surprised by the enemy and the weapons that they carry against you.
inaandaa wanajeshi maalum, inawekeza katika wanajeshi maalum, ili hao wanajeshi wataweza kuwapigana maadui, watakwenda kushinda, watakwenda na silaha za nguvu kwenda kupigana. Kwa sababu unapotaka kwenda katika vita na ukashangazwa na adui na zile silaha walizo nazo.
Every time when Christians are ready to go to warfare,
Kila wakati Mkristo anapokuwa tayari kwenda vitani,
it's only Christians that ignores the knowledge of understanding the enemies that you are up against in your life.
ni Wakristo pekee ambao wanapuuzia uelewa wa kumwelewa adui ambaye unapambana naye katika maisha yako.
It is only the Christians that refuses to seek knowledge of understanding the giants that you are up against.
Ni Wakristo pekee ambao wanakataa maarifa ya uelewa wa hawa maadui ambao unapambana nao.
God is a God that treasures knowledge.
Hiyo ni maarifa ya thamani sana.
God is a God that treasures knowledge.
Ni Mungu ndiye anayetoa haya maarifa.
He says, do not forsake knowledge.
Anasema usiache maarifa.
He says, my people are perishing for the lack of this knowledge.
Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Meaning that we are not being defeated
Akimaanisha kwamba hatushindwi
because we lack prayers.
kwa sababu Tunakosa maombi,
Meaning we are not being defeated because we lack worship.
kwamba hatushindwi kwa sababu hatumwabudu Mungu, kwamba hatushindwi kwa sababu hatuna kanisa zuri, kwamba tunashindwa kwa sababu tunakosa maarifa
Meaning we are not being defeated because we lack a beautiful church. We are being defeated because we lack knowledge of what we are up against.
kwa kile ambacho tunapambana nacho,
Whatsoever that we are not aware of,
kile ambacho hatukifahamu
it positions us in danger.
kinatuweka katika hatari na imeshatuweka katika nafasi ya kushindwa.
And it already positions us in a defeating position from the beginning. If you're going to rise in your warfare, if you're going to overcome the warfare that are right now in your life, you cannot despise the knowledge.
Kama unakwenda kushinda katika vita yako, kama unakwenda kushinda vita ulio nayo sasa, huwezi kupuuzia maarifa,
You cannot despise the understanding.
huwezi kupuuzia uelewa.
What am I up against?
Kipi ambacho napambana nacho katika ulimwengu wa roho?
What kind of spirit am I up against?
Kipi napambana nacho?
What kind of principality am I up against?
Niko kinyume na mamlaka gani?
Sometimes refuse to go into warfare until God has given you an exact revelation of the enemy and the giant that you are up against.
Wakati mwingine kataa kwenda vitani mpaka Mungu akiwa amekupa mafunuo halisi ya yule adui ambaye unakwenda kupambana naye,
Because he said in his word, my people are perishing for the lack of knowledge.
kwa sababu amesema katika neno lake, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Meaning that if we don't want to perish, God expects us to seek knowledge.
Akimaanisha kwamba kama hatutaki maarifa, Mungu anategemea tuombe maarifa.
God expects us to seek understanding.
Mungu anategemea tuombe uelewa.
And God expects us to find wisdom in our warfare.
Mungu anategemea tutafute hekima katika vita zetu.
But today, we stay defeated for a long time in our life
Lakini leo sisi tunakuwa na watu wa kushindwa kwa muda mrefu katika maisha kwa sababu
simply because we refuse to seek knowledge.
tunakataa maarifa, tunakataa kuomba uelewa wa yale mambo ambayo tunapambana nayo katika maisha.
We refuse to seek understanding of the battles that are in our life. We go by intuition. We go by instincts.
Tunaenda kwenye kuabudu, tunaenda bila kuona, lakini maarifa ni kuelewa.
What knowledge is not instincts. Knowledge is understanding. You look at that book of Proverbs 28.
Angalia hiyo kitabu cha Mithali sura ya 28.
Look at that verse 2.
Angalia ule mstari wa pili.
It says, God did not just stop there.
Anasema kwamba
He said in verse 2, that's the same verse.
Mungu hakuishia pale, anasema
He says, when a land transgresses,
kwa sababu ya maasi ya nchi,
it has many rulers.
kwa sababu ya maasi ya nchi wakuu wake huwa wengi,
But when the ruler is a man of discernment,
bali kwa wenye ufahamu na maarifa,
understanding and knowledge, stability, we continue.
ufahamu na maarifa, hali ya nchi hudumishwa.
I'll repeat that again.
Tarudia tena,
When a land is rebellious,
nchi inapokuwa imejazwa na waasi inakuwa na waongozi wengi,
it has many rulers. But when the ruler is a man of discernment, if you underline that when a ruler is a man of discernment, meaning when a Christian is a man of discernment, meaning when a believer is a man of discernment
lakini mtawala anapokuwa ni mtu wa maarifa na ufahamu, ikiwa mtawala ni mtu wa maarifa na ufahamu, kama Mkristo akiwa ni mtu mwenye ufahamu, mwamini akiwa ni mtu mwenye ufahamu na uelewa na maarifa,
and understanding and knowledge, its stability will long continue, meaning will last long.
hali ya nchi itadumishwa.
So you see what the Lord is trying to show us through the book of Proverbs.
Kwa unaona kitu ambacho Mungu anataka kutuonyesha katika kitabu hiki cha Mithali.
Once you see there is chaos in your life, once you see there is chaos in your land, once you see there is chaos in your career, once you see there is chaos in your marriage, once you see there is chaos in any part of your life, it means that land has been transgressed.
Unapoona haya matatizo katika maisha yako, unapoona kuna kesi katika, unapoona kuna laana katika kazi yako, unapoona kuna laana katika ndoa yako, unapoona kuna laana katika kila sehemu ya maisha yako, inamaanisha hiyo sehemu imeshachukuliwa.
It means there is rebellious in that land. It means that there are many rulers in that aspect of your life.
Inamaanisha kuna watawala wengi katika maeneo hayo ya maisha yako.
Many rulers, it means it's not just you.
Watawala mengi inamaanisha sio wewe peke yako.
Maybe there is a spirit of darkness operating around it. Maybe there is a spirit of poverty operating behind it.
Roho za giza, kuna roho za umaskini zinafanya kazi hapo.
Maybe there is a spirit of sickness and limitation operating around it.
Labda kuna roho za magonjwa zinafanya kazi.
If you see there is rebelliousness, if you see there is limitation, meaning that there are many rulers in that place.
Unapoona kuna kizuio, unapoona kuna vikwazo, inamaanisha kuna watawala wengi eneo hilo.
But what does the Bible say?
Lakini Biblia inasemaje?
The Bible does not say, but a man who worships. The Bible does not say, but a man who goes to church.
Biblia haisemi mtu anayeabudu, haisemi mtu anaenda kanisani,
The Bible does not say a man that shouts very hard. The Bible says, but a man of discernment and understanding and knowledge.
haisemi yule mtu ambaye anashauti kwa nguvu. Biblia inasema mtu mwenye ufahamu na uelewa Na maarifa atajua nini cha kufanya.
shall know what to do. You must have discernment.
Lazima uwe na ufahamu.
You must be a man of discernment of every part of your life.
Lazima uwe mtu wa ufahamu kwa kila sehemu katika maisha yako.
You must be able to look at your life and discern and have knowledge and have understanding.
Lazima uweze kuangalia maisha yako na kuwa na ufahamu na maarifa na uelewa.
Because there is no demon in the Bible that did not have a name.
Kwa sababu hakuna pepo kwenye Biblia ambaye hana jina.
When it was the time of Elijah, they dealt with the spirit of Jezebel.
Wakati wa Elia walikuwa wanapambana na roho za Jezebel.
They dealt with the spirit of King of Persia.
Walikuwa wanapambana na roho za giza.
They dealt with the spirit of Egyptians.
Walikuwa wanapambana na roho za Wamisri.
In fact, the Egyptians used to have their principalities and their powers drawn from their spiritual pythons.
Wamisri walikuwa na mamlaka na nguvu zao kutoka katika ulimwengu wa roho.
And for God to show Moses what you're going to be up against, he was giving Moses the knowledge of the demons and principalities he's going to be dealing with once he's going for the mission of setting the Israel free.
Na Mungu kumwonyesha Musa kwamba nini unakwenda kupambana nacho, alimpa Musa maarifa. Alimpa Musa maarifa ya hao roho.
In fact, God prepared Moses for 40 years in the desert for him to know what is up against.
Na alimuandaa kwa miaka 40 ili ajue nini anakwenda kupambana nacho.
Moses did not go to Pharaoh because he was told by God. Moses did not go to Pharaoh because God says you need to go to Pharaoh.
Moses hakwenda kwa Farao kwa sababu aliambiwa na Mungu. Alienda kwa Farao si kwa sababu aliambiwa na Mungu anatakiwa kwenda kwa Farao.
Moses went to Pharaoh because he had discernment and he had an understanding and knowledge of what is up against it.
Musa alienda kwa Farao kwa sababu alikuwa na ufahamu na uelewa na maarifa ya kile anachokwenda kupambana nacho.
The Lord showed and revealed this to Moses.
Mungu alimuonyesha hichi kitu Musa.
He said, Moses, throw your stick down.
Akasema, Musa, hebu acha fimbo yako chini.
And then that stick turned into a snake.
Na hiyo fimbo ikageuka nyoka.
And that snake represented the rule of Egypt.
Na hiyo nyoka ilikuwa inawakilisha mtawala wa Misri.
You can go and find the movies of Egyptians, you know they worship cobras.
Unaweza kuangalia hizo movies za watu wa Misri utaona walipokuwa wanaabudu vitu vya kuumba, lakini wakati kwenye ulimwengu wa roho.
That cobra is a physical thing, but spiritually that's the spirit that they're operating. And then when Moses drew this thing down,
Lakini Musa alipokuja akagusha chini, akasema, Mungu, hichi ndio ninachokwenda kupambana nacho.
and then he said, God, this is what I'm going to be dealing with. That snake was moving. That snake was sharp.
Yule nyoka alikuwa anatembea anatembea.
Moses wanted to flee away.
Musa alitamani kukimbia.
And God says, no, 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 no.
Mungu akasema, hapana, hapana, huwezi kukimbia katika hili.
You're not going to flee away from this snake. If you flee away from this snake, it means you're going to usher me in Egypt.
Ukikimbia kutoka katika hili, ina maana unakwenda kupata aibu katika Misri,
Because this is a snake, a much more dangerous snake you're going to be up against.
kwa sababu huyu ni nyoka ambaye unakwenda kupambana naye, nyoka hatari zaidi,
A much more dangerous principality you're going to be up against.
mamlaka hatari zaidi unakwenda kupambana nayo.
So he's saying to Moses, pick the snake.
Kwa hiyo akamwambia Musa, chukua huyu nyoka, mchukue huyu nyoka kwa mkia wake.
Pick the snake by its tail. And Moses said, are you serious, God?
Mungu akamwambia, wewe uko serious Mungu?
You mean you are putting me in warfare with this?
Una maana unaweka katika vita na hii nyoka, mimi nishike nyoka?
Me, I hold this snake. Lord said, yes. You're going to hold this snake.
Mungu akasema ndio, utakwenda kushika hii nyoka, na kama unaweza kushika hii nyoka, nitajua kwamba uko tayari kwenda katika vita ambayo unakwenda kunitia.
And if you can hold this snake, then I will know that you are ready for the battle that I'm setting you against. And by the grace of God, Moses hold that snake.
Na kwa neema ya Mungu Musa akaishika yule nyoka, na alipomshika yule nyoka, nyoka akabadilika kuwa fimbo.
And when he hold the snake, that snake turned back to his snake. That's when Moses understood what is up against.
Pale ndipo Musa alipoelewa kipi anachopambana nacho, vita ambayo yuko nayo.
The warfare that is up against. So it is important to be a man of discernment.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa mtu wa maarifa na ufahamu, hata kama ni Mkristo, hata kama ni mwamini.
Even if you're a Christian, and even if you're a believer, try to take some time before you go into warfare.
Tafuta muda kabla hujaenda katika vita,
Try to study the giants that are in your life.
angalia maadui zako ulio nao,
Try to understand the warfare that is happening in your life.
jaribu kuelewa ile vita ulio nayo katika maisha yako, jaribu kuelewa kile ambacho unapambana nacho, jaribu kuelewa zile roho ambazo ziko katika familia yako,
Try to understand what you're really up against. Try to understand these spirits that have lost in your family. Try to understand and go to God about it.
jaribu kuelewa na kwenda nenda kwa Mungu kwa ajili ya hilo jambo.
Even if you don't get the answer, just wait.
Hata usipopata majibu, endelea kusubiri.
God, I need to know.
Mungu, natamani kufahamu, kwa sababu mwisho wa siku
Because at the end of the day, our most dangerous snake was just defeated by touching the tail.
nyoka hatari alishinda kwa kushikwa mkia tu.
So you might be wasting your energy.
Kwa hiyo unaweza kuwa unapoteza nguvu zako,
You might be wasting your power because you simply don't invest in knowledge and revelation of knowing what you're up against.
unaweza kuwa unapoteza nguvu zako kwa sababu hauwekezi katika maarifa na mafunuo wa kujua kile ambacho unapambana nacho.
Imagine the spirit of giant of Goliath
Hebu fikiria ile roho ya yule Goliathi ambayo ilikuwa inapambana na Waisraeli kwa siku 40.
that stood against the Israel for 40 days. Meanwhile, David in the wilderness,
Wakati huo Daudi akiwa huko machungani, Mungu alimuonyesha na kumtengeneza
God is showing him and preparing him for the principality that is going to warfare against him.
kwa ile mamlaka ambayo anakwenda kupambana nayo.
God is allowing a lion to attack David.
Mungu anamruhusu simba amvamie Daudi, sio Kwa sababu alitaka Daudi auawe, lakini kwa sababu Mungu anataka kumpa Daudi maarifa ya yule adui anakwenda kupambana naye, akaruhusu ndege waje kwake,
Not because he wants David to be killed, But because God wants to give David a knowledge of the giant that is going to warfare him, he's allowing bears to come to him. He's allowing giant animals to come to him. You don't hear a bear come to strike David.
akaruhusu wanyama wakubwa waje kwake.
You don't hear a snake come to strike David.
Walikuja wakamgonga. Husikii nyoka akija kumgonga Daudi, lakini unasikia nyoka na simba walikuja karibu na Daudi.
But you hear lions and bears came across David. Meaning God was giving him David revelation of the giants that he's about to face.
Sasa Mungu alimpa mafunuo ya wale maadui na kwenda kukutana nao.
This time he's fighting lions that are giants in the wilderness. This time he's fighting bears that are giants in the wilderness. But this time he's up against a real giant that is not only going to set him free, but is going to set his entire generation free.
Kila wakati huu tunakwenda kupambana na adui wa kweli ambaye haitakuweka tu huru, lakini inakwenda kuweka kizazi chote, inakwenda kuweka taifa lote huru, inakwenda kuweka ufalme mzima wa Israeli huru.
That is going to set his entire nation free. That is going to set the entire kingdom of Israel at that time free. God is the God of knowledge.
Mungu ni Mungu wa maarifa.
He didn't just raise David up
Hakumuinua tu Daudi unakwenda akamwambia unakwenda kupigana.
and say, you're going to go and fight Goliath. He made sure David has the knowledge.
Alihakikisha Daudi ana maarifa.
He made sure David is prepared.
Alihakikisha Daudi ameandaliwa.
Because what we fail to understand as believers, just because we have the name of Jesus, just because we have the name of God, it does not eliminate us from having the knowledge and understanding of the things of the Spirit.
Kwa sababu tunachoshindwa kuelewa sisi, kwa sababu tuna jina la Yesu, kwa sababu tuna jina la Mungu, hiyo haituondoi sisi kuwa na maarifa na uelewa wa mambo ambayo tunapambana na kiroho.
Most of us believers, people laugh at us because we say we have the name of Jesus, which is the most powerful name.
Watu wengi sisi waamini tunacheka kwa sababu tuna jina la Yesu lenye nguvu kuliko majina yote,
But the thing is, we are beaten so bad.
lakini tunapigwa vibaya sana
But because we forsake the knowledge and the understanding of the things of the Spirit.
kwa sababu tunapuuzia maarifa na uelewa wa mambo ya kiroho.
We are just doing Christianity for the sake of community and for the sake of purpose.
Tunafanya tu Ukristo kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya malengo fulani, lakini tunashindwa kuomba maarifa ya nguvu tulizo nazo na maadui tunakwenda kupambana nao.
But we don't sit down and seek knowledge of the power that we have and of the giants that we're going to face. And even when God puts us in situations to give us revelation,
Hata Mungu anapotoka katika mazingira ya kutupa mafunuo hatufahamu, lakini Mungu anatuandaa kwa kupambana na maadui kwa ajili ya maadui walio serious.
we don't know. And God is preparing us for a better giant, for a serious one. So we begin to complain.
Kwa hiyo tunaingia katika, kwa hiyo tunaanza kuomba.
So we begin to murmur. And we begin to say, God, why is this happening to me?
Tunaanza kusema kwa nini Mungu anatokea haya?
God, why is this happening to my life?
Kwa nini Mungu haya yanatokea katika maisha yangu?
Whereas God is preparing us for a serious.
Wakati Mungu anatuandaa kwa ajili ya kitu ambacho ni serious.
There's God time is coming, you're going to have to stand up for your family.
Kuna wakati unabidi usimame kwa ajili, kuna wakati inabidi usimame kwa ajili useme inatosha sasa.
Time is coming, you're going to have to stand up and say, enough is enough. Time is coming, you're going to have to stand up and say, this is the end of this suffering in my generation.
Kuna wakati unasimama na kusema huu ni mwisho wa haya yanayotokea katika kizazi changu.
This is the end of this type of limitation in my family.
Huu ni mwisho wa haya ambayo yananikumba katika maisha yangu.
This is the end of this sickness.
Huu ni mwisho.
One day you're going to wake up and see everybody in your family dying from a spirit of accident, dying from a spirit of sickness, dying from a spirit of poverty, dying from a spirit.
Siku moja utaamka na kuona kila mtu katika familia yako anakufa kupitia roho za ajali, roho za magonjwa, wanakufa kupitia roho za umaskini.
One day you're going to look at that and be angry.
Siku moja utaangalia, ni kwa sababu uliacha maarifa, kwa sababu uliacha uelewa.
But because you forsake knowledge, but because you forsake understanding, your family is looking for a child of God.
Familia yako inaangalia mtoto ambaye anaweza kuzungumza, ambaye anaweza kusimama kwa niaba na kuombea ufunguzi katika nyumba, katika familia.
Somebody who can speak on behalf of God. Somebody who can stand in behalf of God in order to bring deliverance in home and in family. We make a mistake of going to every warfare unprepared.
Tunafanya makosa kwenda katika vita bila kujiandaa.
I want you to look at your neighbor right now and say, neighbor, we make a mistake.
Nataka kumwambia jirani yako, mwambie jirani, tunafanya makosa.
Turn around to your neighbor and say, neighbor, we make a mistake of going to warfare unprepared.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, tunafanya makosa kwenda vitani bila kujiandaa.
What are you expecting?
Unategemea nini
If you're not prepared for the warfare, if you don't know the person you're fighting?
kama hujajiandaa kwa vita, kama hujui unayepigana naye?
Because some of you are thinking, I'm fighting a new spirit.
Kwa sababu wengine wanafikiri unapigana na roho mpya.
Satan has been here.
Shetani amekuwepo hapa,
It is you that you are new into this world.
ni wewe ndiye mgeni hapa duniani, lakini yeye amekuwepo, anajua mbinu mpya nyingi.
But he has been here. He has no new trick. He has no.
Hana mbinu mpya.
He's the same. He's the same destroyer.
Yeye ni yule yule, yeye ni mharibifu vile vile, yeye ni mharibifu muuaji vile vile, yeye ni muibaji vile vile, yeye ni yule yule.
He's the same killer. He's the same stealer. He's the same. So if you're fighting an enemy who is known,
Kwa hiyo kama unapigana na adui ambaye anafahamika,
why don't you seek understanding?
kwa nini usiombe uelewa maarifa?
Because you realize if you seek an understanding of something that has been here and known, it means people have been here, people have been battling it. There is enough knowledge for this type of spirit.
Ukiomba maarifa kuhusu kitu ambacho kimekuwepo, lazima kutakuwa kuna maarifa mengi kuhusu hicho kitu.
That's meant there's nothing new.
Hakuna kitu kipya.
If you're battling sickness today, somebody else battled sickness yesterday.
Kama unapambana na magonjwa leo, kuna mtu amepigana na magonjwa jana, au unapigana na mawazo leo, kuna mtu amepigana na msongo wa mawazo jana, kwa sababu ni muuaji yule yule.
If you're battling oppression today, meaning somebody else battled an oppression yesterday. Because it's the same killer. Yesterday is the killer, today is a killer.
Yule muuaji wa jana ndiye muuaji wa leo.
Yesterday is a stealer, today is a stealer.
Yule mwivi wa jana ndiye mwivi wa leo.
So why don't you seek knowledge of this evil spirit from God?
Sasa kwa nini usiombe maarifa ya hizi roho ovu kutoka kwa Mungu?
Seek that knowledge from God and ask Jesus to give you revelations on the things that are killing, stealing, and destroying your life.
Omba hiyo kutoka kwa Mungu na umwambie Yesu akupe mafunuo ya vile ambavyo vinaua, kuiba na kuharibu maisha yako, na unaweza kushinda vita.
Then you can win the warfare. You just read about the stories in the Bible.
Hebu soma habari mbalimbali katika Biblia.
Every time when Israel were getting ready for a battle,
Kila wakati Waisraeli walijiandaa kwa ajili ya vita, walienda kwa nabii, waliomba maarifa.
they went to a prophet. They seeked knowledge. What is this?
Hii ni nini?
You can look at the kings of Jerusalem, all of them.
Unaweza kuangalia katika koo za Yerusalemu, wote walikuwa wanaomba maarifa, walikuwa na hii tabia na Mungu.
They seek the knowledge. They found men of God. They said, what if we go against this battle?
Wanasema vipi kama tukishindwa hii vita, tutashinda hii vita?
Will we defeat this battle? Meaning they did not reject the power of knowledge.
Kwa hiyo hawakudharau nguvu ya maarifa,
They did not reject the power of understanding.
hawakukataa nguvu ya uelewa.
They looked for men who were anointed for the understanding of the things of the Spirit.
Waliangalia kwa watu waliopakwa na mafuta na wanaofahamu mambo ya kiroho.
They read and looked for knowledge of who people who understand the things of the Spirit.
Walienda kutafuta maarifa kwa watu ambao wanaelewa mambo ya kiroho.
Israel knew that the battle they're going to fight, it is not just about weapons.
Wanaisraeli walifahamu kwamba vita wanazopigana hazijumuishi silaha tu, haijalishi tu kuna watu wengi kiasi gani, lakini ni vya kiroho zaidi.
It is not just about having many numbers of men, but it is very spiritual. One time the Israelites were surrounded. One time they were surrounded.
Wakati fulani walizungukwa
And with a lot of big armies out there.
na majeshi mengi.
Something as natural as that, they could say, let us go and fight them until we die.
Wakati huenda wangesema kwamba twende tukapigane nao mpaka tutakapokufa,
Because we are dead anyway.
kwa sababu tumeshakufa hata hivyo.
But they went and said, there must be a prophet among us.
Lakini walikwenda na kusema lazima kutakuwa na nabii kati yetu, lazima kutakuwepo na mtu wa kiroho hapa katikati yetu, kwa sababu kama tunaangalia kwa macho ya nyama, basi tumekwisha.
There must be a spiritual way out of this. Because if we are looking on the physical, indeed we are finished. The same thing that is happening in your life.
Ni kitu ambacho kinatokea katika maisha yako hata wewe.
Sometimes those battles that you have, they don't have a physical way out.
Wakati mwingine vita ulizo nazo hazitakiwi kuangalia kwa macho ya nyama.
If you look out on the physical, you're finished.
Ukiangalia kwa macho ya nyama umekwisha.
They said, let us look for a man.
Wakasema ngoja tumwangalie mtu, tumtafute nabii ili atuambie
Let us look for a prophet so that he may tell us if we can come out of this battle physically, if we can come out of this poverty physically, if we can come out of this sickness physically, if we can come out of this problem physically, there must be a spiritual way out.
kwamba tunaweza kutoka katika hii vita, tunaweza kutoka katika umaskini, tunaweza kutoka katika haya magonjwa. Kama tunaweza kutoka katika haya mahitaji, lazima kuwe kuna njia ya kiroho, lazima kuwe kuna maarifa ya kiroho, lazima kuwe kuna uelewa wa kiroho.
There must be a spiritual knowledge out. There must be a spiritual understanding out. And what did the Lord say? What did the Lord say?
Mungu alisemaje?
He said to them,
Aliwaambia
you are right.
mko sahihi,
There's no physical way out of you of this battle.
hakuna njia yoyote ya kibinadamu katika hii vita, kwa sababu nyinyi ni wachache,
Because you are small in number. And plus, the army that is surrounding you is more armed.
lakini jeshi lililowazunguka lina silaha nyingi zaidi.
I know you know the story I'm talking about.
Nafikiri mnafahamu story ninayozungumzia.
The army that you are surrounded is more mighty.
Jeshi lililowazunguka ni kubwa zaidi,
So it is true. In this warfare,
kwa hiyo mkijiingiza katika hii vita hamwezi kutoka kwa namna ya kawaida.
you have no way out physically. This is the reference to most of us believers.
Hii ndiyo ambayo inatukumba sisi waumini wengi
When our boss is there to fight us,
tunapokuwa
we want to also fight them.
tunapotaka wanapokuja kupigana sisi tunataka pia tupambane nao.
When people come and beat us, we also think we can beat them.
Watu wanapokuja kutupiga tunafikiri tunaweza kuwapiga pia.
When challenges come and cause an offense to us,
Changamoto zinapokuja na kutudhuru,
we also seek physical attack back to them.
na sisi tunataka kuzikabili kwa namna ya kibinadamu.
And you realize the person that came to attack you, and you realize this battle that came to attack you, it is more prepared than you.
Lakini ukiangalia, ukigundua mtu anakuja kushambulia, ile changamoto inakuja kukushambulia imejiandaa kuliko wewe.
So the more you fight, the more you're sick.
Kwa hiyo jinsi unavyopigana zaidi ndivyo unavyougua.
The more you fight, the more you lose your joy. The more you fight, the more you lose your peace.
Unapopigana zaidi ndivyo unavyopoteza kazi yako. Unapopigana zaidi unapoteza amani yako.
The more you fight, the more you are less and less and less.
Unapopigana zaidi ndivyo unavyopungua na kupungua na kupungua.
Because you don't know how much they are prepared.
Kwa sababu hujui umejiandaaje, kwa sababu huna maarifa.
Because you don't have the knowledge. But this is the same thing that happened to the Israelites.
Lakini hiki kitu ambacho kiliwatokea Waisraeli pia, na Mungu anasema kwa hali ya kibinadamu hamwezi kutoka.
And God says, physically, my sons, you have no way out here. These people, the way I'm looking at them, you have no way out.
Hao watu nikiwaangalia hamwezi kutoka.
But because you have sick spiritual knowledge, instead of fighting physically, instead of operating in the spirit of pride, and saying we are Israelites, and say we are chosen ones, so we can battle anything because you have seen me.
Lakini kwa sababu nimetafuta mtu wa kiroho, badala ya kupigana kwa namna ya kibinadamu, kwa sababu ya kupigana nyinyi wenyewe na kusema sisi ni Waisraeli tumechaguliwa, tunaweza kupigana na yeyote,
So I'm going to give you a way out spiritually.
basi nitakwenda kuwapa njia kutoka.
You're not going to fight these people.
Hamwezi kupigana na watu.
Hello?
Hello.
How hard it is not to fight your enemy.
Jinsi gani ilivyo kiasi gani ngumu kupigana na adui zako.
Imagine God is saying you're not going to fight them. You mean God, what are we going to do? We're going to sit there and have them beat us? Yeah, you're not going to fight them.
Kwa Mungu tufanyeje? Sasa tutakwenda kukaa au tunakwenda kuwashambulia adui zetu?
You mean I'm going to have my family treat me like this? Yeah, you're not going to fight them. You mean God, I'm going to let this brother abuse me like this? Yes, you're not going to fight him.
Kwa Mungu unakwenda kumwacha yule kaka aninyanyasi hivi? Ndio, utakwenda
God is not telling you that because he wants you to look weak.
Mungu akwambia hivyo kwa sababu anataka uonekane mnyonge.
God is telling you that because he knows if you approach that battle physical, you lose.
Mungu anakuambia hivyo kwa sababu anajua ukipambana hiyo vita kwa hali ya kibinadamu utapoteza.
He knows you are not armed for that battle yet.
Anajua hujajiandaa, huna silaha kwa ajili ya hiyo vita.
He knows you are not strengthened for that battle yet.
Anajua hujaimarishwa kwa ajili ya hiyo vita.
So when God says do not slap, as hard as it is, as angry as you are, you're going to have to understand that set up for you.
Kwa hiyo Mungu anapokuambia usipige, hata kama una hasira ambayo
Maybe that offense was a setup for you.
labda hiyo madhara ambayo
Maybe that unforgiveness was a setup for you. Maybe if you respond to that treatment, it's a setup for you.
labda ukirudisha kile ambacho umeshambuliwa
It's a setup.
ni mtego.
And then they are like, what are we going to do, God?
Kwa tutakwenda kufanya nini Mungu?
And God is telling them, you're going to do the opposite.
Na Mungu anawaambia mnakwenda kufanya kinyume.
You going to choose men here.
Ninyi mtakwenda kuchagua watu hapa, watu wachache tu, wawili watatu.
Only few men. 2, 3. These men will go to the borders.
Hao watu watakwenda huko mipakani, wakati nyinyi mko hapa mkinisifu.
While you here remain and praise me. God, how can 2, 3 men go again, go to the battle?
Sasa Mungu, watawezaje kwenda watu wawili watatu?
And what does praise have to do
Na hizi sifa zinafanya kazi gani katika kushinda vita?
with anything about winning a battle? And God says, that's my instruction.
Na Mungu anasema hayo ndio maelekezo yangu.
Knowledge.
Maarifa.
Somebody say knowledge.
Mtu mmoja aseme maarifa.
Somebody say knowledge. I want to hear you.
Mtu mmoja aseme maarifa, nataka kusikia.
Somebody look at your neighbor and say knowledge.
Mwangalie jirani yako kusema maarifa.
You see how powerful knowledge is?
Unaona jinsi gani maarifa yalivyo na nguvu?
You could have slain people. You could have killed people.
Unaweza ukaua watu, unaweza ukapoteza maisha ya watu kwa sababu unapuuzia maarifa.
You could have wasted the life of people simply because you forsake knowledge. Now, because of knowledge, only 2 men are marching forward.
Sasa kwa sababu ya maarifa watu wawili tu wanakwenda mbele.
Only few people are marching forward, while the rest of the people are told to remain in praise, are told to remain in worship.
Watu wachache tu wanakwenda mbele. Lakini watu wengine wameambiwa wabaki wakisifu Bwana. Wameambiwa wabaki wakiabudu.
They are told to remain in faith.
Wameambiwa wabaki.
And these people are like, this has never happened.
Hawa watu wanashangaa hichi kitu hakija kutokea.
Because this battle was supposed to be physical.
Kwa sababu hii vita ilipaswa kuwa ya kibinadamu.
And God is saying, no, I'm going to give you a spiritual way out.
Lakini Mungu anasema hapana, lazima kuwe kuna njia ya kiroho.
And sometimes the spiritual way out may look foolish for a while.
Wakati mwingine njia ya kiroho inaweza kuonekana ya kipumbavu kwa muda fulani.
Sometimes the spiritual way out may look weak for a while.
Lakini wakati mwingine njia za kiroho zinaonekana kama ni njia ambayo dhaifu.
But if it is instruction from God,
Lakini ni maelekezo kutoka kwa Mungu.
don't forsake it.
Usiyapuuzie.
Imagine a huge giant such as Goliath.
Hebu angalia adui mkubwa kama Goliati.
If David would have started fighting, if David would have started fighting with Goliath, how long could it take to kill Goliath?
Kama Daudi angeanza kupigana naye, angeanza kupigana na Goliati, ingechukua muda gani kumuua Goliati?
Because the Bible says he was trained for armies.
Kwa sababu anasema
He was prepared for Israel.
alikuwa amejiandaa kwa ajili ya Waisraeli.
He was a man that lived in army military.
Alikuwa ni mtu ambaye amekaa kwenye vitani muda mrefu.
And David had zero experience.
Na Daudi hakuwa na experience yote.
He had not even been to the army. He was just a shepherd.
Alikuwa hata sio mwanajeshi wa Israeli, alikuwa tu ni mchungaji.
And sometimes in life, we are going to come battles like this that we have no experience of, that we have no knowledge of.
Kwa hiyo katika maisha yako kuna vita zitakuja kama hizi na hauna maarifa yoyote juu ya hizo, haufahamu chochote kuhusu hizo vita.
Sometimes we are going to be just normal shepherd boys.
Wakati mwingine unaweza ukawa tu ni kijana wa kawaida, mchungaji, lakini kwa sababu tunaomba maarifa,
But because we seek understanding, but because we have knowledge, we are going to bring down mighty giants.
kwa sababu tunayo maarifa, tunakwenda kuangusha maadui wakubwa.
Not because we have been training for that.
Sio kwa sababu tumeelekea kufundishwa, sio kwa sababu tumetengenezwa kivita, lakini ni kwa sababu tumeomba mafunuo ambayo watu wameyakataa.
Not because we have been preparing for that. But simply because we have seek revelation which people have forsaken. The Bible says, as As they were marching with their horses, and these people are praising, the Lord multiplied the steps of the horses.
Biblia inasema Walipokuwa wakiendelea na kutembea na farasi zao, na watu wakiabudu wakisifu, Mungu akaongeza zaidi hatua za farasi.
Hello?
Hello.
The Lord multiplied the steps of the horses.
Mungu akaongeza hatua za farasi.
It sounded like 10 times the army they are.
Ikawa inaonekana kama kuna jeshi
It sent fear to them.
la watu wengi zaidi linakuja, likawapa hofu wale maadui, likawapa hofu wale maadui, likawapa attention wale maadui,
It sent worry to them. It sent tension to them. It sent all kind of worries to them.
likatuma kila aina ya hofu kwao,
And they left everything that they came with, including their weapons.
nao wakaacha kila kitu walichokuja nacho, hata silaha zao, na kila mtu akakimbia.
And everybody flee to their own direction. Somebody say knowledge.
Mtu mmoja aseme maarifa.
Somebody say, Lord, give me your knowledge.
Mtu mmoja aseme Bwana, nipe maarifa yako, nipe mafunuo yako.
Give me your revelation in the battle that I'm in. Goliath is looking at David and said, I'm going to kill you.
Goliathi anamwangalia Daudi anasema nakwenda kukuua wewe.
And David is saying, you kill me, but I will fill your head to the Philistines, to the birds of the air today.
Daudi anasema kwamba utaniua mimi, lakini mimi nitawapa ndege wa angani kichwa chako wale.
And they thought David is going to fight Goliath by this sword.
Na walifikiri labda Daudi atapigana na Goliathi kwa namna ya kimwili, ndio maana wakampa mavazi ya vita.
This is why they gave him the armor. Well, David had a different understanding.
Lakini Daudi alikuwa na uelewa tofauti.
He knew all I need is this anointed stone.
Alijua ninachokihitaji ni hii tu jiwe lenye upako.
This anointed stone.
Nahitaji tu jiwe hili lenye upako.
If I can get this anointed stone to the forehead, it does not matter how strong he is.
Nikipata tu hili jiwe nikampiga kichwani mwake, haijalishi ana nguvu kiasi gani, haijalishi amefundishwa kiasi gani, huyu mtu ataanguka chini.
It does not matter how training he had in military. This man will go down. And even Goliath himself was not expecting, because he has been training for sword.
Hata Goliathi mwenyewe hakutegemea, kwa sababu amefunzwa kwa muda mrefu, amefundishwa vita, hajawahi kufundishwa kutupa mawe,
He has been training for war. He has never trained for a stone. He has never been in a battle where somebody is throwing stone.
hakufundishwa katika vita ambavyo watu wanatumia mawe.
That is how shocked and surprising it was for everyone.
Hivyo ndivyo ambavyo mambo huwa yanatokea ya kushangaza kwa kila mtu.
Even him, he was waiting for that stone.
Hata wakati jiwe linakuja alikuwa analisubiria lile jiwe, kwa sababu unakwenda unakwenda kunipiga na jiwe, lakini lile jiwe lilikuwa ni mafunuo, na kile chochote ambacho ni mafunuo ya Mungu kinabeba nguvu ya Mungu.
You mean you're going to beat me with a stone? But that stone was a revelation. And whatever that is revelation of God, it carries the power of God. Do not despise the knowledge and revelation of God.
Usipuuzie umaarifa na mafunuo ya Mungu.
If God tells you to praise in a situation where everybody's fighting, do not underestimate that.
Mungu akikuombea usifu katika hali ambayo kila mtu anapigana, usipuuzie hiyo.
If God tells you to fast in a situation where everybody's eating, do not despise and underestimate that.
Mungu akikwambia ufunge katika hali ambayo kila mtu anakula, usipuuzie hiyo na kuiacha.
If God tells you to speak in a place where everybody's silent, no matter how foolish it looks, no matter how weird it looks, if God tells you to silence in a place where everybody's shouting, no matter how foolish it looks like, it is still an act of warfare, because he's still the commander-in-chief.
Kama Mungu akikwambia uzungumze katika mahali ambapo kila mtu yuko kimya, haijalishi utaonekana mpumbavu kiasi gani, haijalishi utaonekana kichaa kiasi gani, Mungu akikwambia ukae kimya mahali ambapo kila mtu anazungumza, haijalishi inaonekana kipumbavu kiasi gani, lakini ni tendo la kivita, kwa sababu ni amri ya Bwana na kwa sababu Mungu ndiye mwamuru mkuu, anatangulia mbele ya maadui zetu, anakwenda anafahamu maadui zetu hawajajiandaa kwa jambo gani, anajua maadui zetu hawajajiandaa katika sekta gani, anajua hawajajiandaa katika mafungo, anajua hawajajiandaa katika kusifu kwetu, anajua hawajajiandaa katika kuabudu, anajua hawajajiandaa katika kukiri, anajua hawajajiandaa katika matoleo yetu, anajua wamejiandaa kupigana na wewe kibinadamu,
And because God is the commander-in-chief, he goes ahead of our enemies. He goes and sees the weakness of our enemies. He knows what our enemies are not prepared for. He knows what our adversaries are not prepared for. He knows that they are not prepared for our fasting. He knows they are not prepared for our praising. He knows they are not prepared for our worship. He knows he's not prepared for our confession. He knows he's not prepared for our sacrifice. He knows our adversaries are prepared for you to fight physically. They are prepared for you to respond to them. They are prepared for you to go back and answer them. They are prepared for you to go back and say, I quit.
wamejiandaa kwenda kupinga kimwili.
He knows.
Anafahamu,
He knows what? Your oppressors are waiting for you.
anajua nini ambacho watesi wako wanakusubiria.
As I'm talking right now,
Napozungumza sasa,
he knows your enemies are waiting for you to quit.
anajua maadui wako wanasubiri uache,
He knows your enemies are waiting for you to give up.
anajua maadui zako wanasubiri ukate tamaa,
He knows your enemies are waiting for you to kususa.
anajua maadui wako wanasubiri ususe.
A little thing, a Christian umesusa.
Kitu kidogo tu Mkristo umesusa.
Why are you sulking?
Kwa nini unasusa?
Why?
Kwa nini?
Because you're fighting your battles physically.
Kwa sababu unapigana vita kimwili.
You don't pause and say, God, what is your knowledge in this thing?
Mungu alisema hii ni maarifa yako katika hili ni yapi?
I have not done anything to this man.
Sijafanya chochote kwa huyu mtu,
I have not done anything to these people.
sijafanya chochote kwa hao watu,
But you take an offense.
lakini umechukua
And that an offense is already a setup of their warfare.
na tayari wamekwisha kujiandaa kwa ajili ya vita.
And then when you seek knowledge to God, God is telling you, buy a gift.
Lakini unapoomba maarifa kwa Mungu, Mungu anakuambia
Bring it to them.
anakuambia nunua zawadi wapatie.
And you say, you mean I buy a gift of a person that
Unasema ninunue zawadi kwa mtu ambaye
Very foolish. You mean I use a stone to kill this
jambo la kipumbavu sana, kwamba nitumie jiwe kuua huyu adui mkubwa,
giant? You mean I send horses, just few horses, to this army of thousands that have
kwamba nitume farasi wachache tu kwenye hili jeshi ambalo lina maelfu na maelfu ya watu iliyotuzunguka familia yetu kwa miaka na miaka.
been surrounding my family for years and years? My dad suffered the same thing. My mom suffered the same thing.
Baba yangu aliugua kitu hicho hicho, mama yangu kitu hicho hicho, kaka yangu.
My brothers are suffering. You mean all I should do is just praise you?
Unamaanisha ni kusifu tu ambacho nitakuwa kufanya mimi ni kusifu tu?
You mean all I should do is just pray during the certain hour? You mean all I need to do is just wake up certain hour and pray?
Unamaanisha nitakuwa kufanya ni kukaa tu na kuomba?
You mean all I have to do is just go and help somebody out there
Unamaanisha nitakuwa kufanya ni kwenda tu kumsaidia mtu mahali fulani
and break the spirit of poverty in my family?
na kuvunja roho ya umaskini katika familia yangu?
You mean all I have to do is give everything that I treasure right now in my God, you know, this 20,000 is all I have.
Unamaanisha kile ambacho natakiwa kufanya ni kutoa tu kile ambacho nakithamini katika maisha yangu? Unajua hii mshahara ni pekee ambacho niko nacho.
You know, this 50,000 is all I have.
Unajua hii 50,000 ndio pekee nilio nayo.
And you're telling me, God, I need to
Na unasema natakiwa nitoe hii.
give this? Are you serious?
Uko serious?
The knowledge.
Maarifa.
While people are using their physical strength,
Watu wanatumia nguvu za kimwili za kibinadamu.
while people are using their physical energy, a man of understanding will prevail.
Kwa nini watu wanatumia nguvu zao za kibinadamu? Mtu mwenye uelewa hatatumia hizo nguvu.
A man of spiritual understanding will prevail.
Mtu mwenye uelewa wa kiroho atashinda.
A man of spiritual knowledge will prevail.
Mtu mwenye uelewa wa kiroho atashinda.
Because no matter who has been oppressing you for long,
Kwa sababu haijalishi nani amekutesa kwa muda mrefu,
every creation of God
kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu kina udhaifu.
has a weakness. I'm giving you a secret.
Nakupa siri.
Every creation of God, giant or small, big or small, high or short,
Kila kitu ambacho kimeumbwa na Mungu, kikubwa ama kidogo, kikubwa sana au kidogo, kirefu au kifupi,
spirit or body, every creation of God
cha kiroho au cha kimwili, kila kitu kilichoumbwa na Mungu kina madhaifu yake.
has a weakness. So once you despise knowledge,
Kwa hiyo unapopuuzia maarifa,
once you refuse to become a man of discernment,
unapokataa kuwa mtu wa ufahamu,
discerning,
fahamu
what am I up against?
kipi ambacho napambana nacho, kipi ambacho napigana nacho,
What am I fighting against? What am I searching against?
kipi ambacho nakitafuta.
I mean, I've seen my father go through this.
Nimeona baba yangu akipitia hili,
I have seen my brother go through this.
nimeona kakaangu akipitia hili pia.
This is not a normal.
Hapana, hii sio kitu cha kawaida.
This is a pattern.
Hii ni njia fulani.
You see how discernment works?
Unaona hii inafanya kazi.
I've seen my brother not have control with alcohol.
Nimeona kakaangu hawezi kujizuia katika matumizi ya vilevi.
I've seen my father not have control with alcohol.
Baba yangu alikuwa hana uwezo kujizuia katika matumizi ya vilevi.
I've seen my sisters not get married, and now I'm seeing my young sister not get married.
Naona dada zangu hawaolewi, dada zangu wapo hawaolewi.
I've seen my brother looking for a job for 6 years.
Naona kaka yangu akitafuta kazi kwa miaka 6.
And now I'm looking for the same thing. It's my 5th year.
Na mimi natafuta kitu kile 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 kwa miaka 5.
You know what that means?
Unajua inamaanisha nini?
I need discernment in this thing.
Nahitaji ufahamu katika hili.
I can't just wake up and fight.
Siwezi kuamka na kupigana.
I can't just wake up and pretend everything is fine.
Siwezi kuamka na kufikiri na kushuku kama kitu kiko sawa.
I cannot just wake up and act like everything is going to solve itself.
Siwezi kuamka na kujifanya kama kitu kiko katika mstari.
I cannot just come to church and pray and act like everything is fine.
Siwezi kwenda kanisani na kuomba kama kila kitu kiko sawa.
Lord, I need your discernment.
Mungu, nahitaji ufahamu wako.
Lord, I need your revelation.
Mungu, nahitaji mafunuo yako.
Because I want to be a man after your heart.
Kwa sababu nataka kuwa mtu ambaye ana moyo kama wako.
Because sometimes you think your former generation did not fight them.
Kwa sababu nafikiri wakati mwingine nafikiri kizazi chako kilichopita kikupigana nayo.
You have no idea what they did.
Haufahamu kipi kilichowafanyika.
You have no idea the distance they went.
Haujui walitembea kiasi gani.
Sometimes you look at your father and say, Father, why are you defeated?
Wakati mwingine unaangalia baba na kusema, baba, kwa nini ulishindwa?
Why is your life defeated?
Kwa nini maisha yako yalishindwa?
It is easy to think they did not fight, right?
Ni rahisi kufikiria kama haupambani.
You look at your mom and you think, maybe they did not fight enough, right?
Unaangalia mama yako unasema labda hawakupambana vya kutosha.
The difference between them and you is they did fight,
Tofauti yao wao na wewe ni kwamba wao walipigana, walipambana, lakini hawakuwa na maarifa
but they did not have an understanding of the spirit that they are up against.
ya zile roho wanazopambana nazo.
If you go and fight Goliath without knowledge, you spend the rest of your life fighting him.
Unapokwenda kupigana na Goliathi bila maarifa, utatumia maisha yako yote kupigana naye.
The power of Knowledge and understanding your warfare, it speeds up your victory.
Nguvu ya maarifa na uelewa wa vita yako inazungumza ushindi wako.
It speeds up your victory.
Inaongeza ushindi wako, inaongeza kasi ya ushindi wako.
It speeds up your victory.
Inaongeza kasi ya ushindi wako.
A man of understanding and a man of discernment and knowledge will quickly gain victory than a man who is guessing, than a man who is trying, than a man who is just
Mtu mwenye uelewa, mtu mwenye ufahamu na maarifa atapata ushindi haraka kuliko mtu ambaye anababia, kuliko mtu anajaribu, kuliko mtu ambaye ana.
bahatisha. Somebody say, Lord, give me your knowledge.
Mtu mmoja aseme, Bwana nipe maarifa yako.
Give me a knowledge of things that have been in my life for years.
Nipe maarifa ya mambo ambayo ni katika maisha yangu.
Somebody say, God, Lord, give me a knowledge.
Mtu mmoja aseme, Bwana nipe maarifa, nipe uelewa,
Give me understanding. Give me discernment of things that have been in my life for years, of things that affected my generation for years.
nipe ufahamu wa mambo ambayo nimekuwa nayo katika maisha yangu, mambo ambayo yameharibu kizazi changu kwa muda mwingi.
I do not want to spend the rest of my life fighting the same giant.
Sitaki kukaa katika maisha yangu yote nikipigana na maadui yale yale.
I do not want to spend the rest of my life fighting the same spirit.
Sitaki kutumia maisha yangu kupigana na roho zile zile.
I do not want to spend the rest of my life fighting the same warfare.
Sitaki kutumia maisha yangu yote kupigana vita ile ile.
Oh Lord Jesus, by your mercy, by your grace, show me the door that gives this giant power over my life.
Oi Bwana Yesu, kwa neema zako, kwa neema yako, nionyeshe mlango ambao inamuonyesha, inampa huyu giant nguvu katika maisha yangu.
Show me the door that gives this warfare power over my life.
Nionyeshe Bwana mlango, nionyeshe mlango ambao unatoa nguvu na mamlaka kwa hawa
Show me the door that gives ability and authority to these demons over my life and my generation.
mapepo katika maisha yangu na kizazi changu.
The reason why it is very important, very important for you to fight your battles quickly
Sababu ya kwamba ni muhimu, ni muhimu sana kwa wewe kupigana, kupambana vita zako haraka na kushinda haraka, ni kwa sababu
and win quickly is because life is beyond yourself.
maisha yako mbele yako.
In this world, life is beyond yourself.
Katika hii vita maisha yako mbele yako
Beyond your life, beyond yourself. Ni zaidi ya wewe peke yako.
ni zaidi ya wewe peke yako.
Most of us, we are spending the rest of our life
Watu tumekuwa tunatumia muda wetu mwingi katika maisha yetu tukiangalia kipe chakula,
looking for just what to eat, looking for just what to drink.
tukitafuta kipe cha kunywa,
But we are forgetting like David.
lakini tunasahau kama Daudi, tunasahau kama Esther,
We are forgetting like Esther. We are forgetting like Abraham.
tunasahau kama Ibrahim.
God is not only calling us to eat on the table.
Mungu anatuita kula katika meza yake.
God is not only calling us to deliver ourselves.
Mungu hatuiti tu kwenda kujifungua sisi wenyewe.
God is not only calling us for our family deliverance.
Mungu anatuita kwa ajili ya kufunguza familia zetu.
God is calling us to nations deliverance.
Mungu anatuita kwa ajili ya kufunguza mataifa yetu.
God is calling us to nations freedom.
Mungu anatuita kwa ajili ya ukombozi wa mataifa.
God is calling us to give wisdom to the leaders of the nation.
Mungu anatuita kutupa maarifa.
God is calling us to bring solution to the countries that we are in.
Mungu anatuita kutoa matumaini kwa nchi ambazo zina matatizo.
God is calling us to change and impact the world spiritually.
Mungu anatuita kubadilisha ulimwengu kiroho.
But because we don't win our own personal battles as quickly as we are supposed to, for the lack of knowledge and understanding,
Lakini kwa sababu ya ukosefu wa maarifa na ufahamu,
we spend all our life just fighting our own battles.
tunatumia maisha yetu kupigana vita zetu wenyewe.
While God wants us to graduate in the wilderness.
Wakati Mungu anataka sisi tushinde na tufaulu katika vita, katika
God wants us to graduate to fight just the small giants that are in our life.
kushinda hao maadui tulionao katika maisha yetu.
He wants us to put a mark.
Anataka tuweke alama hii vita,
This warfare this is a date mark.
hii ni tarehe ya mwisho, haitavuka.
You will not cross. He wants us to be warriors. He wants us to win in the wilderness because he wants to position us in the points of nations.
Anataka kutuletea sisi, anataka sisi kushinda, kwa sababu anataka kutuweka katika sehemu ya mataifa.
He wants to position us in before kings.
Anataka kutuweka mbele za wafalme, anataka kutuweka mbele za dunia, kwa sababu tunajua kwamba ule
He wants to position us before the world because we don't have yet the victory of the lions he sent to us, of the bears that he sent to us, of the snakes that he allowed to us, of the poverty that is sent to us, of the limitation he sent to us, because we don't have the victories yet.
ushindi wa zile simba alizozituma, zile nyoka ambazo alizituma, umasikini ambao ameutuma kwetu, zile makwazo ambayo ametuma kwetu, kwa sababu hatujapata ushindi bado.
We wonder why we are not released for great things.
Tunashangaa kwa nini hatujafunguliwa kwa ajili ya mambo makubwa.
I'm just sensing the strong presence of God as I'm talking this.
Nasikia uwepo wa Mungu na tunaendelea kuzungumza.
Say, God, release me for great things.
Mungu niachilie kwa mambo makubwa.
We say, God, release me for great things. We say that God release me for great things.
Mungu nifungulie kwa mambo makubwa.
We say that. But God has said, I've been sending that lion Not because I wanted to kill you, but because I want you to win it quickly.
Tunasema hivi, Nasema nimekuwa nikituma au siri, sio kwa sababu nataka nikuue, kwa sababu nataka ushinde haraka.
Find a way.
Tafuta njia,
Look for my knowledge.
angalia maarifa yangu,
Look for the spiritual knowledge.
tafuta maarifa yangu ya kiroho, nitafute mimi na ushinde haraka,
Look for me and win it quickly. Because there will be no promotion in the spiritual realm
kwa sababu katika ulimwengu leo kutakuwa na kupandishwa
while you have not defeated your present enemies.
kama hujashinda maadui yako ulio nao sasa.
I want you to look at your neighbor and say that.
Mwangalie jirani yako na useme hivyo.
Neighbor, do you hear that? There will be no promotion in the spiritual realm
Jirani, unasikia hiyo? Hautapandishwa katika ulimwengu wako yako ya kiroho kama huwezi kushinda maadui yako ulio nao sasa.
if you cannot defeat your present enemies. Do not look at problems as if, oh, this is a problem.
Usiangalie matatizo kama hili ni tatizo.
Look at problems as if this is a place that I must overcome.
Angalia tatizo kama sehemu ambayo lazima mimi nishinde.
This is a giant that I must defeat.
Hii ni adui ambayo lazima nishinde.
Because you don't know.
Kwa sababu ufahamu
That giant you are defeating, you think it is just for you.
huyu adui unayemshinda unafikiri kwa ajili yako.
One day you look back and realize nobody's dying of diabetes anymore.
Unapoangalia nyuma na unaona hamna mtu anayefariki kwa sukari.
One day you look back and look at your family, you see nobody's unemployed anymore.
Unapoangalia katika familia yako unaona na mtu ambaye hana ajira.
One day you look back and look at your family and see nobody's unmarried anymore.
Unapoangalia katika familia yako unaona hamna mtu ambaye hajaolewa.
One day you look back at your family and you see nobody's begging for bread anymore.
Unapoangalia katika familia yako tena unaona hamna mtu mwenye matatizo tena.
It is only a matter of time you will come and see that.
Ni swala la muda tu, utakuja na kuona hivyo
But will you rise up and fight this battle?
ukiamka na kupigana hii vita.
Will you say enough is enough?
Unaposema imetosha sasa,
Because the spirit of warrior is in us.
kwa sababu nguvu,
The spirit of fighting is in us.
roho ya kupambana iko ndani yetu.
God, he says, I've not given you a spirit of fear.
Mungu anasema sijawapeni roho ya uoga, nimewapa roho ya nguvu
I've given you a spirit of power to step on the snakes and the scorpions.
kukanyaga nyoka na nge.
Why are you not stepping on them?
Kwa nini haukanyagi?
Why are you not triumphing on them?
Kwa nini haukanyagi nyoka na nge?
Why are you not overcoming them?
Kwa nini haushindi?
Why are you still there where you are?
Kwa nini bado uko hapo hapo ulipo?
Somebody say warfare.
Mtu mmoja aseme vita.
You run away from your warfare.
Unakimbia vita yako,
You run away from your promotion.
unakimbia katika kupandishwa kwako.
You don't have time for your warfare.
Hauna muda kwa ajili ya vita yako,
You don't have time for your promotion.
hauna muda kwa ajili ya kupandishwa kwako.
And sometimes the warfare will cause you to do what is seem foolish.
Na wakati mwingine vita inaweza kuonekana kama ya kipumbavu.
Sometimes God will tell you, son,
Wakati mwingine Mungu atakwambia, mwanangu,
every month, whatever I give it to you, give it to God.
kila mwaka, kila mwezi ninachokupatia mpe Mungu.
And it will look foolish.
Na itaonekana kama ni jambo la kipumbavu.
Sometimes God will tell you, son,
Wakati mwingine Mungu atakwambia, mwanangu,
at certain time, just wake up and pray.
wakati fulani amka uombe.
And it will look foolish.
Na inaweza kuonekana kama jambo la kipumbavu.
Sometimes God will tell you, whatsoever that has hurted in your life,
Wakati mwingine Mungu atakwambia, yeyote aliyekuumiza katika maisha yako,
son, let go and forgive.
hebu nenda kamsamehe.
And it will look foolish.
Na unaweza kuona kama ni jambo la kipumbavu, kwa sababu kile ambacho tukielewi,
Because what we don't understand, spiritual battles are not fought like physical battles.
mambo ya kiroho hayapambaniwi kama mambo ya kibinadamu.
Because the Lord says the battle
Kwa sababu Bwana anasema kwamba vita ni ya kwangu,
is mine. Yours is just obedience.
wewe ni utulivu tu na usikivu.
Somebody says the battle is the Lord's.
Mtu mmoja aseme vita ni ya Bwana, mimi ni kuwa tu mtulivu na msikivu.
Mine is just obedience. Somebody say again, the battle
Mtu tena aseme vita
is for the Lord's.
ni ya Bwana,
Mine is just obedience.
mimi ni kuwa tu mtulivu na msikivu.
Somebody say obedience may look foolish.
Usikivu unaweza ukaonekana kama upumbavu kwa wakati fulani, lakini nitasikia maelekezo ya Mungu.
Somebody say obedience may look foolish for a while, but I'll obey it anyway. Somebody said the instruction of God may look foolish for a while,
Maelekezo ya Mungu yanaweza kaonekana ya kipumbavu kwa wakati fulani, lakini nitayasikiliza, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa.
but I will obey it anyway. Because that is how I win. This is how I win my battles.
Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kushinda.
And once you begin to test victories
Unapoanza kupata ushindi
over small battles,
katika vita ndogo ndogo,
it will build your momentum.
itakutengenezea nguvu zaidi hata unapopambana na maadui wakubwa zaidi, kwa sababu utaki ama usitaki,
Even when you're facing bigger giants. Because whether we like it or not, you will never rise to this life
hauwezi kuinuka katika maisha bila kupigana vita.
without a battle. Hello?
Hello, unasikia?
Do you hear that? Whether we like it or not.
Unapenda ama upendi,
Linus, my son, whether we like it or not,
Hata kama unapenda ama hupendi, haijalishi wewe ni mpole kiasi gani, huwezi kuinuka katika maisha haya kama hujapigana vita.
no matter how polite we are, no matter how kind we are, we'll never rise to this life without putting up a fight. You say, this is what I want. It will not come easy.
Utasema kile ndicho ninachokitaka hakitakuja.
You want to graduate, it will not come easy.
Unataka kuhitimu, haitakuja kirahisi.
You want to build a business, it will not come easy.
Unataka kufanya biashara, haitakuja kirahisi.
You want to marry a faithful wife, it will not come easy.
Unataka kuoa mwanamke mwaminifu, haitakuja kirahisi.
Anything that is good, anything that is powerful for you, the truth is, it will not come up without a fight.
Kila kitu ambacho ni kizuri, kila kitu ambacho kina nguvu kwa ajili yako, ukweli ni kwamba hakitakuja bila kupigana.
That's the reality.
Huo ndio uhalisia.
And we have this ideology in our mind that God is just going to walk us to our victory.
Na tunao ufahamu kichwani kwetu kwamba Mungu atakuja tu kutushindia.
Somebody say, I rebuke that demonic thought. The devil has gotten us to believe
Mungu adui ametufanya tuamini
that we'll just wake up one day, we are promoted. Who say that?
kwamba tutaamka tu siku moja tukiwa tumepandishwa. Nani amesema hivyo?
We'll just wake up one day, we are blessed. Who say that?
Tutaamka tu siku moja tukiwa wakuu.
We'll just live life without a battle, without fighting, and we'll wake up one day, we are...
Tutaishi maisha bila vita, bila mapigano na tutafanikiwa.
Who told you that?
Nani amekwambia hivyo?
If there's something I want you to take home today, take home this statement.
Kitu ambacho unacho nyumbani leo, hebu peleka nyumbani hii message.
No man is great by accident.
Hakuna mtu ambaye ni mkubwa kwa bahati mbaya.
No man is powerful by accident.
Hakuna mtu ni mtu mwenye nguvu kwa bahati mbaya tu.
No man will rise up to a high position in accident.
Hakuna mtu anapata nafasi ya juu kwa bahati mbaya.
No man will just sleep and wake up without doing anything, and they are president of the nation, and they are rulers of the country, and they are blessing, they are walking in a blessing.
Hakuna mtu atalala na kuamka bila kufanya chochote na kuamua kwamba ni rais wa nchi na ni mtawala wa nchi na wamebarikiwa.
That is not godly thought.
Hiyo sio mawazo ya kimungu.
Every level in life,
Kila level katika maisha,
whatever level you admire to reach, whatever level you desire to go,
level yoyote ambayo unatamani kuifikia, level yoyote ambayo unatamani ufike siku moja,
you'll have to put on your fighting gears.
lazima upiganie, upambane.
Because some of us, we think we're just going to wake up one day
Watu wengi tunafikiri tutaamka siku moja
and somebody's going to tell you, bless you, my brother.
na mtu mmoja atakwambia ubarikiwa, nitakupeleka katika ukuu, utakuwa mfalme.
I'm going to take you to the throne. You're going to be the king. Hell no.
Hapana,
There's going to be a warfare.
lazima kuwe kuna vita,
There's going to be things that will happen to shake you.
lazima kuwe kuna vitu vya kukutikisa,
There will be things to cause you to pray more.
lazima kuwe kuna vitu vya kukutikisa, lazima vitu vya kukufanya ufunge zaidi,
There will be things to cause you to fast more. There will be things to cause you to seek the knowledge of God.
vitakuwa vitu vya kukufanya utafute zaidi maarifa ya Mungu.
When you see these things, when you see these signs, it doesn't mean God has forsaken you.
Unapoona haya mambo, unapoona hizi alama, haimaanishi kama Mungu amekuacha, haimaanishi kama Mungu hakuoni, lakini Mungu anaruhusu haya mambo
It doesn't mean God does not see you. But God is allowing these things so that you may seek Him more, so that you may pray more, and so that you may be positioned to overcome the warfare quickly.
ili wewe uombe zaidi, ili usali zaidi, na ili uwekwe katika nafasi ya kushinda hiyo vita haraka.
Because you cannot go to battle while you are happy. Can you fight your enemy when you are happy?
Kwa sababu huwezi kwenda katika vita ukiwa furaha. Utakwenda kupigana na adui kama ukiwa na furaha?
Hello?
No.
Can you be happy and go there like, hey, I'm in the mood to fight, and you are no.
Unaweza kuwa na furaha na kwenda unaweza kwenda katika uwanja wa vita ukiwa na furaha.
Can you fight the enemy when you are happy? Can you fight the enemy when you're partying?
Unaweza ukapigana na adui ukiwa unafanya party.
Can you fight the enemy when you're drinking your good drink and eating your good food?
Unaweza ukafanya vita ukiwa unakunywa na kufurahi.
You fight the enemy when you have challenges.
Unapigana na adui ukiwa na changamoto.
You fight the enemy when you feel things are against you.
Unapigana na adui ukiwa na vitu viko kinyume na wewe.
Meaning you are armed for warfare more when you go through challenges.
Unakuwa katika vita zaidi unapopitia katika changamoto.
Whatever that is happening to your life now, it's because God wants you to cause you to pray more.
Chochote ambacho kinatokea katika maisha yako sasa, ni kwa sababu Mungu anataka uombe zaidi.
He wants you to fast seriously.
Anataka ufunge serious.
He wants you to seek His knowledge and understanding well.
Anataka uombe maarifa na ufahamu wake.
Don't worry about joy. Don't worry about joy.
Usijali kuhusu furaha.
I said He will give us a joy that the world will not understand.
Amesema atatupa furaha ambayo dunia haiwezi kuelewa.
Meaning we might be in warfare, but we still have the peace of God.
Tunaweza tukawa katika vita, lakini bado tuna amani ya Mungu.
We might need to fast a little bit more.
Tunaweza tukahitajika kufunga zaidi.
We might need to pray a little bit more.
Tunaweza tukahitajika kuomba zaidi.
We may need to organize a little bit more. But we'll not give up.
Lakini hatutakata tamaa.
Why we won't give up?
Kwa nini hatutakata tamaa?
Because we have been fighting lions in the wilderness.
Kwa sababu tumekuwa tukipigana na simba na tulishinda simba.
And we overcame the lions. We have been Bears and all kind of giants from our childhood to now.
Tumekuwa tukipigana na ndege na kila aina ya angalia katika maisha yako sasa.
Look at your life story today. Look what your parents fought to keep you alive.
Angalia katika maisha ya wazazi wako.
Look at your life. Look when you were born. Look, some of you.
Angalia maisha yako, angalia mahali ulipozaliwa.
See the odds that were against you to become the man you are today. Some of you parents separated immediately when they gave birth to you.
Watu wengine hapa wazazi waligawanyika tu baada ya kuwa wamewazaa.
Some of you, you don't even know where your parent is when you're given birth to you.
Wengine hawafahamu hata wazazi wao wako wapi tangu walipozaliwa.
But look how the Spirit of God was there.
Lakini Roho wa Mungu alikuwepo.
Even when you're weak in the body, even when you're a child in the body, He was there to wage warfare for you, to make sure you are alive, to make sure you're breathing today, to make sure you're obtaining education, to make sure you're studying, to make sure you are lacking nothing.
Hata ulipokuwa katika udhaifu wa mwili, hadi ulipokuwa katika utoto, alikuwepo kukupa kupigana vita yako, kufanya kwamba uendelee kuishi, kufanya kwamba uendelee kupata elimu, kuhakikisha unasoma, kuhakikisha unakosa au ukosi chochote.
So that what? So that what?
Ili iweje?
What would the Holy Spirit do all that?
Kwa nini Roho Mtakatifu afanye yote hayo?
So that you may sit today and be defeated?
Ili ukae hapa na kushindwa,
Now, because he has been fighting for you when you're a child, so now you still don't want to do anything.
kwamba ndio maana amekuwa akipigana ukiwa mtoto. Sasa utakwenda kufanya chochote, hautaomba maarifa, hautaki kuomba ufahamu, hautaki kuomba,
You don't want to seek knowledge. You don't want to seek discernment. You don't want to pray anymore. Because what, are you still a child?
kwa sababu unafikiri bado ni mtoto, bado wewe si bado mtoto.
You're not still a child. When you are weak in the body, the Spirit of God kept you.
Ulipokuwa mtoto, Roho wa Mungu alikutunza.
So that when you're mature now,
Ili sasa umekuwa mtu mzima,
it is your responsibility to seek knowledge so that you may continue partnering with the Spirit of God
ni kazi yako wewe kuomba maarifa ili uendelee kushirikiana na Roho Mtakatifu
who has kept you alive from your childhood despite whatever that happened
ambaye amekutunza tangu ukiwa utotoni mpaka leo.
to today. Somebody say, I'll fight my battles quickly. Somebody say, I'll fight my battles quickly.
Nitapigana vita zangu haraka sana.
Somebody say, I will deal with my battles quickly.
Mtu mmoja asema nitapigana vita zangu haraka sana.
Somebody say, I will rise into my warfare quickly.
Sema nitainuka katika vita yangu haraka sana.
Now is time.
Ndio wakati wake.
Because look at your age right now.
Kwa sababu angalia umri wako sasa.
If you want to become a great man, this is the time.
Kama unataka kuja kuwa mtu mkuu, wakati ni huu.
So if you are staying with one situation for a very long time, if you're fighting Goliath for 6 years,
Kwa hiyo unapobaki katika hali fulani kwa muda mrefu, kama unapigana na Goliathi kwa miaka 6,
what will be your chances of fighting the next and the next and the next?
utapata wapi nafasi ya kupambana na wengine wengine wengine?
Whereas God's grace is big and abundant,
Pale ambapo neema ya Mungu inapokuwa kubwa zaidi,
but time is limited.
lakini wakati
And because time is limited,
kikwazo. Na kwa sababu muda
muda ni mfupi, this is why you need understanding.
kwa sababu muda ni mfupi, hautoshi. Ndio maana unahitaji kuelewa hilo.
Do you hear that?
Unaelewa?
Because time is limited.
Kwa sababu muda ni mfupi,
You don't want to make it in life when you're 90 years old. You do not want to make out in life when you're 90 years old. You do not want to achieve your dream when you're 60 years old. Do you?
hauhitaji kutimiza ndoto zako ukiwa na miaka 18,
60.
16,
60.
6,
Oh, somebody help my Mkalimani now.
60.
Seems he has his own numbers too. This is our doctor now telling us 60 is 16. Now I assume he's in the operation room, telling nurse. Nurse said, you want 60? Caesar. And he go and bring 16 and he operate on you. I'm playing with you, sir. Hello?
Hello?
Do you want to achieve your dream when you're old? No.
Unataka kufikia ndoto zako ukiwa mzee? Hapana.
Unless it is God's time, like Abraham, we understand. But there's normal things that you shouldn't be suffering from.
Labda, lakini katika mambo ya kawaida hutakiwi kuhangaika namna hiyo.
And if God keeps you that long, means he has a covenant with you and something he wants to do with you.
Na kama Mungu akuweka kwa wakati huo mrefu, mara ana agano na wewe.
You don't want to be a president and die.
Hauhitaji tu kuwepo na kufa.
You want to be a president and retire and see the legacy that you created go on.
Unatakiwa kuwa rais na kustaafu na kuendelea kuona jinsi ambavyo Mungu amekubarikia nchi.
So what is deceiving you that you're still young?
Kipi ambacho kinakudanganya kwamba wewe bado ni mdogo?
This idea that I'm still young,
Hii idea kwamba mimi bado ni mdogo, kwamba bado sija hitimu shule.
that I'm still a graduate from school. All I need to look right now is a job and bread and a place to sleep.
Kila ambacho unahitaji kutafuta sasa ni kazi tu na sehemu ya kulala.
What are those things? Well, at The age of 16, David is fighting Goliath.
Wakati katika miaka ile ya 16 Daudi alipigana na Goliati.
Somebody say knowledge.
Mtu mmoja aseme maarifa, mtu mmoja aseme ufahamu.
Somebody say understanding. Can you touch your head and say, Lord,
Unaweza kushika kichwa chako na kusema, Bwana,
my head has not been feeding me well.
kichwa changu kimekuwa kifikiri vizuri,
My head has not been giving me right knowledge and understanding.
kimekuwa hakina maarifa sahihi na uelewa.
Today I bring my head into your presence.
Leo naleta kichwa changu katika uwepo wako,
And I ask you, Lord, to anoint it with your understanding.
na ninaomba unipake
Anoint it with your knowledge.
upako wa maarifa yako, unipe ufahamu wako katika jina la Yesu.
Anoint me with your discernment. In Jesus' name. I'm telling you, when you become a man of discernment
Nakwambia, unapokuwa mtu ufahamu
and knowledge, what takes people years to achieve,
na maarifa, kile ambacho kinawachukua watu miaka mingi kukifanikisha,
it will take you a second.
wewe kitakuchukua sekunde tu.
That is how powerful
Hivyo ndivyo ambavyo
your knowledge is.
maarifa yana nguvu.
So I'm going to have an exercise for you.
Sasa nitakuwa na zoezi kwenu.
I know you're used right now, we're going to prayer. Take your pen and your notebook. Now, if you don't come with your pen and notebook, it's going to be loose.
Chukua kalamu na notebook yako.
Can you play our piano? My son, don't worry.
Unaweza kupiga piano.
You are praying for you. I'm covering you here. Yeah, take your pen and your notebook, because I know when I give you this assignment and you go home, you don't do them.
Chukua kalamu yako na notebook yako. Najua mnapowapa hizi exercise mnaenda nyumbani na mzifanye.
Write down, identify the warfares that you're battling right now and write them down.
Andika zile vita ambazo unapigana nazo sasa katika maisha yako.
Viewers that are watching me at home, whether you're watching me through a YouTube channel, thank you for tuning in.
Na wale ambao mnaniangalia mkiwa nyumbani, mnaoniangalia kupitia YouTube channel, asante kwa kutazama.
If you have a pen and you have a notebook where you are, let this exercise of faith do not miss you.
Kama una kalamu na una karatasi mahali ulipo, unaweza kuandika zoezi hili lisipite.
You have heard the message from the beginning to now.
Umesikia ujumbe kutoka mwanzo mpaka sasa.
Take your pens, take your notebook, note down the warfares
Chukua kalamu na notebook yako, orodhesha zile vita
that you're in at the present moment.
ambazo unapambana nazo kwa wakati huu katika maisha yako.
Let us write, prepare, write the warfares that are in your life. Can you play a very beautiful deep worship piano?
Angalia, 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 angalia kalamu, andika hizo vita.
As people are identifying, yes, increase the volume a little bit.
Unaweza kucheza piano ukiwa katika sauti ya chini.
Write the warfares that your life is in now.
Andika vita ambazo unapambana nazo katika maisha yako, ndio ziandike, kwa sababu huu ndio mwanzo wa maarifa, ndio mwanzo wa kuelewa.
Just write them, because this is the beginning of knowledge. This is the beginning of understanding. Because some of you are just praying every time we are used, stand up and pray in the name of Jesus.
Kwa sababu tutakwenda kuomba tu kila wakati katika jina la Yesu.
And sometimes you don't even know.
Wakati mwingine huwezi kufahamu.
Okay, list them, list them, list them right now.
Okay, andika, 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 andika sasa, orodhesha.
Yes, my son increased the volume as people are just talking deep into meditation and writing down.
Unaweza kuongeza sauti kidogo
Here's the volume of the piano.
watu wanapokuwa wakitafakari na kuendelea kuorodhesha.
Just increase the volume.
Ongeza, ongeza sauti.
Write the warfare, yes.
Andika hizo vita.
We're not going to do the usual stuff today.
Tutakwenda kufanya vitu hivi vingi sana leo.
I envy you right now because this is the Spirit of God giving the instruction right now.
Na watamania sasa, kwa sababu Roho wa Mungu anaishi ndani yenu.
Write that battle, those battles, list them.
Andika hizo vita, hizo vita ziorodheshe.
If you're battling addiction, you write it.
Kama unapambana na addiction, andika.
If you're battling pornography, write it.
Kama unapambana na pornography, picha za ngono, andika.
If you're battling scarcity and poverty, write it.
Kama unapambana na umasikini na ukosefu, andika.
If you're battling sickness, write it.
Kama unapambana na magonjwa, andika.
Write them.
Andika, andika, orodhesha.
Take your time to think. Today we are not rushing. The AC is back.
Chukua muda wako na ufikirie. Leo hatutaharakisha,
Because our church, we move and the Spirit directs.
kwa sababu kanisa linakwenda kama vile Roho anavyoongoza.
And this is what the Spirit is directing us right now.
Na hichi ndicho ambacho Roho ananielekeza.
Think of those battles and write.
Fikiria, fikiria hizo vita katika maisha yako.
If you have listed them,
Kama umeshaziorodhesha,
now go into this second phase.
twende katika sehemu ya pili.
Write the spirit behind that battle.
Andika roho ambayo iko nyuma ya hiyo vita.
For example, you're battling addiction.
Kwa mfano, kama unapambana na uraibu,
Then write the spirit of addiction.
andika roho ya uraibu, kitu kama hicho.
Something like that. That's an example. If you're battling poverty or limitation,
Kama unapambana na umasikini au vizuizi,
In maybe your career or anything.
Katika kazi yako chochote,
Write the spirit, like put the spirit behind it.
andika roho ambayo inahusika hapo, roho ya umaskini.
Write that spirit behind it.
Andika hiyo roho ambayo iko nyuma.
Holy Spirit, visit your children. Visit your children, Holy Spirit, as they are discerning.
Roho Mtakatifu, watembelee watoto wako, watembelee watoto wako sasa wanapokuwa wako wanaandika.
Lead your children right now as they are discerning. Visit your children now as they are discerning.
Watembelee watoto wako sasa wanapokuwa wanaandika.
Visit your children now as they are discerning.
Watembelee watoto wako sasa wanapokuwa wakiongea.
Visit your children now as they are discerning.
Watembelee watoto wako sasa.
You said you'll give them knowledge.
Ulisema utawapa maarifa,
You said you'll give them understanding.
sema utawapa uelewa,
You said you'll give them discernment.
ulisema utawapa ufahamu.
Give them understanding now.
Wape uelewa sasa, wape ufahamu sasa, wape uwezo, wape maarifa sasa,
Give them understanding now. Give them ability now. Give them knowledge now. As they are discerning the battles and warfare that they are in.
wanapoandika zile vita wanazopambana nazo.
After you have written that spirit behind, write how long that situation has been.
Ukawa umeshaandika hizo roho zinazohusika,
Write the period.
andika hiyo hali imekusumbua wakati kwa muda gani.
Write the period. If it is months, if it is 1 year, if it is 2 years, and or even if it is from your childhood.
Andika muda, kama ni miezi, kama ni mwaka, kama ni miaka miwili, hata kama ni kutoka utotoni mwako.
You can say all of my life. Just write the period.
Unaweza kusema maisha yangu yote, andika.
There's this song that is coming into my heart, pianist. Take the stage, Lord, and have your way. I'm just a nothing more. I thought of Nathaniel Best. When you lead, please take control. Yes.
Ndio,
Yes.
ndio,
Yes.
ndio.
Can you sing that song for him? Yes.
Unaweza kuimba wimbo.
And now stand up on your feet.
Na sasa simama kwa miguu yako miwili.
That paper that you have been writing.
Simama kwa miguu yako miwili na tumwabudu Bwana ili Mungu aje.
And let us worship the Lord. Take the stage and have your way. Viewers that are watching at home, viewers that are watching us, you can stand up on your feet as we go.
Viewers mnaoangalia kutoka nyumbani, unaweza kusimama kwa miguu yako.
This is the instruction of the Holy Spirit.
Haya ni maelekezo ya Roho Mtakatifu.
So you hold that paper where you are.
Kwa hiyo na pepa yako
You hold those prayers that you have written.
nayo maombi ambayo umeandika.
And let us go and worship this song with all our heart.
Twende katika wimbo, tuimbe pamoja,
Let us worship as we hold.
tuabudu.
It is time now God will take over our battles.
Ni muda Mungu anakwenda kuondoa vita zetu.
It is time that God will take over our battles.
Ni muda ambao Mungu anakwenda kuondoa vita zetu.
So if you are writing, hold on that phone you are writing as you're singing.
Kwa hiyo hata kama umeandika kwenye simu yako,
If you are writing, take that phone, take that paper.
kama umeandika kwenye simu, kwenye karatasi, tunakwenda kuabudu huo wimbo.
We're going to worship you, God, with that thing. And let us go. Let us close our eyes and go before the Lord now.
Tufumbe macho yetu na kwenda mbele za Bwana sasa.
And bring the battles that are in our life.
Tupeleke hizi vita zilizo katika maisha yetu,
And bring the battles that have been in our family for long.
na hizi vita ambazo zimekuwa katika
And bring the things that we have been fighting for.
hizi vita ambazo zimekuwa zikizipigania kwa muda mrefu.
Let us go now before the Lord and ask Him to take control.
Twende sasa mbele za Bwana na tukamwambie Bwana atuongoze.
Holy Spirit, have your way, have your way. Holy Spirit, have your way, have your way. Holy Spirit, have your way, have your way. Holy Spirit, have your